Mkononi mwangu nashikilia kalamu ambayo inaenda kuandika historia ambayo kwa njia moja ama nyingine inaweza kumfanya mtu apige hatua moja ama nyingine kwenye maisha yake. Nikiwa na maana hapa sasa hivi kama shahidi, mimi na wewe tunaenda kushuhudia kitu ambacho kinaenda kufanyika hapa kupitia hii kalamu. Tunaenda kushuhudia signing ambayo ni msanii mpya anaenda kusainiwa chini ya AMPM label, ikiwa chini ya CEO ambaye ni Professor Mirror, mmoja kati ya wasanii wakubwa, wasanii nguli, wasanii maarufu, kipenzi cha wengi, ambaye ana muda mrefu sana ambaye ame maintain status yake kwenye muziki toka ameanza career yake mpaka sasa hizi. Huwezi kuwataja wasanii ambao wako kwenye A list ukaacha jina la Professor Mirror, na kudhihirisha ukubwa wake ametuthibitishia kwamba tayari amepiga hatua fulani hivi na amekuwa kwenye level nyingine ambayo siku ya leo ametuletea msanii mpya hapa ndani ya MWK TV kuja kusaini kama mashahidi. Mimi na wewe tunaenda kushuhudia hili tukio. Karibuni sana wazee wa kazi, na nimepitia sana mkataba, nimepitia bila shaka hata na utakuwa umepitia mkataba Baba J kabisa, umesoma maandishi yaliyoandikwa.
Nimesoma kabisa.
Kwa hiyo unataka kusaini hapa mbele yangu mimi, si ndo manake? Haya baba, sijui atakayesaini nani wa kwanza.
Mwanangu amefanya muda mrefu anaisoma.
Amesoma muda mrefu. Kwa hiyo kesho asianze kuleta mazigi za
Yeah. Amefanya muda mrefu. Unafikiria kumaliza hiki kibarua, unafikiria ni kazi ya.
sio kazi rahisi.
Hapo tunaanza hapa.
Afu lugha yenyewe ya kigeni.
Jina.
Jina.
Yeah.
Sana zoezi limemalizika hapa kama unavyoona, tumeshuhudia mimi na wewe mapepa na makaratasi yote haya hapa ambako msanii tayari ameweza kusaini. Nimeyapitia. Kwa hiyo siku akileta magumashi pande zote mbili nitahusika hata mimi kuweka ukweli bayana. Nimepitia kipengele baada ya kipengele. Bwana, asanteni sana kwa kufanya hili jambo mbele ya umma. Mashabiki, wapenzi na wadau wa mziki wetu washuhudie na wajue kinachoendelea.
Pia kwa
Lakini ningewaomba kwa ruksa yenu kama CEO na meneja, nibaki na kijana hapa kama dakika mbili tatu, tupige mastori ya kawaida tu, kwa sababu naofia akibaki hapa mnaweza nikiuliza swali mtampa na majibu, inakuwa ipendezi zaidi.
yuko vizuri huyu.
Yuko vizuri?
Unafikiria mpaka tusaini mtu kabisa.
Yuko vizuri.
Ah, mambo gani?
Basi mnaweza mkatuacha naye tupige mastori.
Lakini anachoka, usimzungushe zungushe sana. Dakika kama mbili tatu umeshamaliza, au sio?
Amna. Ukweli uko hapa. Ukweli uko hapa. Niko mara nyingine tena mpenzi mtazamaji wa MWK TV, nikiwa na maana mwana wa Kaya TV. Hapa ninao mkataba baada ya kusainiwa na new brand, new artist in town, anajulikana kwa jina la Baba J. Tayari niko naye hapa, tupata good time ya kupiga naye mastori kibao, mastori nyomi kama unavyojuaga, ukweli uko hapa na ni sehemu pekee ambako unaweza kukutana na ukweli ambao hauna mbambamba ndani yake, ukweli ulionyooka. Ni kama nyingine tena, herufi tatu zimekaa hapa zenye brand kubwa sana mjini, MWK TV. Mimi naitwa Samba Kane Ojika kwa taifa. Unaweza ukasubscribe, ukashare, ukalike, then ku drop comment. Tuambie tu unatufuatilia ukiwa wapi. Tunapatikana duniani kote. Drop comment na wafuatilia nikiwa Canada, na wafuatilia nikiwa wapi. Utakuwa unaopiga mwingi sana. Karibu sana Baba J.
Asante sana.
Mambo vipi?
Ya poa.
Karibu kwa mara nyingine tena.
Ya nashukuru sana.
Na ongera kuwa Of course naweza nikasema kuwa zao la kwanza la AMPM label.
Yeah. Yeah, asante sana.
Unahisi ulitumia uchawi wa kiasi gani mpaka ukawa zao la kwanza, mpaka unasainiwa kwenye lebo kubwa kama ambayo inakuja na kasi fulani hivi?
Hapana, mapenzi ya Mungu tu.
Ni mapenzi ya Mungu.
Yeah.
Unaamini kabisa hakuna kitu tofauti na hilo unalolitaja wewe?
Hamna. Hamna kabisa. Naamini kuna wenyewe walitamani labda kwa nafasi hii, lakini mi naamini ni mapenzi ya Mungu.
Yeah.
Yeah.
Sasa kwenye press conference ambayo imeandaliwa na lebo yako ambayo ni AMPM label, kuna vitu vingi ambavyo tulipata good time ya kuvisikiliza kutoka kwako. Hapo inaweza kuwa vizuri ukaviongea kwa upana zaidi. Tunaanzia hapa hapa.
Yeah.
Wewe ni new face kwenye industry, new face, new voice, tutapata hata new melodies kutoka kwako. Kwenye press ulisema wewe ni mzaliwa wa Uvira.
Yeah.
Oh yeah, sehemu gani Uvira?
Yeah, nimezaliwa hapo Kimanga.
Kimanga.
Yeah.
Baba na mama?
Baba na mama ni wa Kongo, yani kwa sasa wanaishi Burundi.
Wanaishi Burundi, ila ni wa Kongo.
Yeah. Yeah.
Oh yeah.
Babangu ni Mbembe, alafu mamangu Mvira.
Babako ni Mbembe.
Yeah.
Sawa sawa. Kuna kitu ambacho nakuwa nikikutana na baadhi ya waalikwa wangu kwenye hichi kipindi.
Yeah.
Ukimuuliza wewe umezaliwa tarehe gani, mwaka na mwezi, wanakuwa na ukakasi kujibu. Lakini nimeona wewe ni kijana mwenye kujiamini sana ambao huwezi kuwa na ukakasi kujibu tarehe yako ya kuzaliwa.
Mimi nadhani sio mbaya kwa kusema tariki zangu za kuzaliwa, lakini sidhani kama mashabiki wanahitaji hicho kitu.
Birthday yako vipi? Hatutakuwa tunakuwish zile happy birthday hatari.
Naweza nikasema labda mwaka tu pengine inaweza kuwa secret. Yeah, lakini nimezaliwa tariki 11 za mwezi wa 11.
Unaona ukitaja mwaka tukigundua wewe ni mdogo kwangu nitakuonea.
Mwaka hapana, mwaka nadhani haistahili.
Kwa nini?
Yeah. Naona hivyo.
Sawa. Hatuna mashaka juu ya elimu yako, tunaamini utakuwa umesoma.
Yeah.
Wakati unasoma ulikuwa ni mwanafunzi wa aina gani? Ulikuwa buriki, ulikuwa intelligent, ulikuwa doué, ulikuwa excellent?
Yeah, mimi nadhani kwa upande wangu naweza nikajiweka très doué.
Oh yeah.
Yeah.
Ni percent gani ambazo uliwahi kupata nazo shuleni ambao kuna hapa nimeupiga mwingi?
Sasa sizikumbuka. Maana nikijaribu kuangalia percentage
Mimi niliwahi kukanyaga, mimi kwa upande wangu, naanza kwangu mimi, niliwahi kukanyaga 79.
hizo hata na mimi nimezigonga. Yeah.
Kweli?
Nimezigonga kabisa.
Baba J.
Serious.
79 yangu kweli?
Serious. Maana nikisema très doué, c'est que ni intelligent, intelligent kabisa ya.
Kabisa ule wa
C'est que na mimi najua kwa kipindi nilikuwa shule nilikuwa natumika zaidi, yani nilikuwa napambana kabisa kwa kusoma ya.
Ulikuwa unasomea wapi? Shule la sekondari, la msingi, ilikuwa ni wapi?
Kwa kawaida mimi wakati tuliendaga Buja nilikuwa ningali mdogo.
Oh yeah.
Ya, wazazi walihamaga kwenda kuishi Buja. Kwa hiyo primary nilifanya huko Burundi. Lakini kwa humanité mwaka wa mwisho, yani kuanzia 3e 4e hadi
CCM.
6e nilimalizia huko. Yeah.
Huko hapa Uvira.
Yeah, hapa Uvira.
NCT gani?
Institut Kilomoni Esperance ya.
Oh yeah. So mbaya. Na ilikuwaje ukajikuta kwenye mziki?
Ya, kawaida mimi naweza nikasema kama kipaji nilikijikuta ndani, maana nimeanzaga kupenda muziki long time sana. Ya, alafu nilipitia dance.
Oh yeah.
Ya, baada ya dance nikaona kama vile na evolue kidogo, yani nikaanza kuanza kupanga hizi ma freestyle, tulikuwa tunafanya ma freestyle ma quartier. Ya, tunashika huyu na huyu tunachanana kitu kama hizo ya.
Yap. Zile bato zile za mitaani, yap.
Ikafika inanipa experience kubwa ya kusema kama naweza nikaanza kuandika kitu na kikaeleweka, yani kwa verse nikiandika hichi na nikiangusha hivi watu naona kama vile ya watu wananielewa zaidi ya hivyo.
Wana
Nikaanza kukua kimziki ya, kawaida yangu tena mimi nikisema nilianza na rap. Ya, nilianza na rap, ya nilianza kurap michano yani, kwa maana tulikuwa tunafanyaga hizo freestyle ni rap michano ya.
Ulianza kurapu, ulianza na michano. Ni rap yap.
Sasa kwa wakati nilianzisha R&B ilikuwa nakumbuka, ilikuwa mwaka wa 2019.
Yap.
Ya, ndio nilianzaga kurekodi wimbo wangu wa kwanza ya Mapenzi Basi huko YouTube, lakini sio kwa channel yenyewe inamiliki mimi, hapana.
Yeah, uko R&B. Sasa
Yeah. So hiyo Nilitegemeaga kuifanya na friend wangu lakini haikuwezekanaga. Ya, maana nilikuwa nataka chorus mtu mwingine anifanyie. Lakini mimi nishike zile sehemu za verse za michano ya.
Za verse ya za michano ya.
Kwa hiyo haikuwezekanaga, nikafika na jitahidi gisi yote nikashika nafasi yote kwa chorus na verse ya.
Yote. Chorus na verse zote ya.
Na nikaona inapendeza. Ya. Na hapo ndio nikaanza kuona kama vile naweza nikaingia hata R&B nafanya fresh ya.
Sasa. Na kipindi hicho wakati unaanza muziki ulikuwa na umri wa miaka mingapi?
Mwaka 2019 nadhani nilikuwa kama na miaka 16 kama sidanganyi, kama 10 ya.
Miaka 16. Ukikumbuka mwanzo ulikataa kutuambia tarehe yako ya kuzaliwa na mwaka.
Wanaweza wakahesabu.
Tukipiga sasa tayari hapo tutapata majibu kwa umezaliwa mwaka gani. Sasa miaka kama 16 bado ni kijana mdogo. Familia nataka kuzungumzia. Ulitoka kwenye familia ya aina gani? Familia ya kimaskini, familia ya kitajiri au familia ya kati kwa kati ya kupinga njaa?
Ya familia yangu siwezi nikasema kama ni maskini, maana tukipata chochote kile chenye tunapata kinatuenea. Ya, tunarizia. Siwezi nikasema kama ni maskini ama tajiri, yani tuko kati kwa kati.
Kati kwa kati kupinga njaa, wazazi wanapambana ili.
Ya. Yeah.
Na wakati unaanza muziki walikuwa wanakuchukuliaje kama familia?
Wazazi, unajua wazazi, pindi mtu yani mtoto anasoma aweza kumruhusu kwenda mzingine njia, unaona.
Sasa.
So imenikosti sana kwa kunielewa, yani kusema nielewe mimi nifanye mziki ilinikosti sana, maana nilikuwa ningali nasoma. Yeah. So dance kwanza ndio nilianzishaga, nishasema. Wakati nilikuwa nafanya dance, tulikuwa tuko na kundi letu, lakini wakati wa show ndio ilikuwa inanisumbua sana kwa kusema nipate ile nafasi ya kwenda mshow. Unajua kama show zingine zinaanzaga mida ya usiku alafu kuendelea hivyo ya. Sasa usiku kwa kusema waniachie nyumbani ama wajue mimi niko wapi mwa hizo saa, ilikuwa inanisumbua sana, inanibidi nitoroke.
Yap.
Na nikikuta nyumbani wamefunga inabidi nilale kwa jirani, kitu kama hizo. Saa wazazi hawakuwa wanafurahia kwa kweli. Lakini pindi walikuwa wananielewa polepole, wakaona kijana yuko na kipaji. Maana hata kwa muziki wa kwanza nilijilipia mimi mwenyewe. Yani studio ya nilijilipia mimi mwenyewe, walishtukaga tu wanasikia ngoma yangu, kijana huyu.
Studio ile kwenda studio kurekodi hapo.
Yeah, wakanielewa hivyo.
Sasa mpaka kabla tujafika kwenye AMPM label, ulikuwa umesharekodi track ngapi?
Kiupande wangu naweza sema kama nilikuwa nisharekodi nyimbo nyingi sana. Ya, nikisema nyimbo nyingi sana, yani zilikuwa zinazidi 11, yani zilikuwa zishafika 10 na zaidi.
Na zaidi ndio.
Ya.
Lakini nyimbo zote hizo tobo likawa lipatikane.
Naweza nikasema hivyo.
Unaweza ukasema hivyo ndo nini? Confirm ndio au kwa nyimbo zaidi ya 10 lakini tobo likakosekana.
Ya. Sijatoboa.
Sasa issue ilikuwaje mpaka unakuja kukutana na team management ya AMPM label? Ilikuwaje? Ndio nataka kwanza uniambie hapo. Mlikutanaje na hawa wamiliki wa lebo hii?
Ya kwanza naweza nikasema kama kwanza shukrani kwa Mairo, kwa Professor Mairo ambaye ni CEO, because hatujakutana kwa sehemu kama vile kwa kupita ama nini, lakini kupitia mtandao tulikuwa tunawasiliana, maana hata na wasanii wengine fulani tulikuwa tunafahamiana kupitia
Mlikuwa mnawasiliana na Mairo.
ya Mairo, tulikuwa tunawasiliana. Kwa hiyo akafuatilia mimi ni nani hivyo mpaka tukaja kuonana sasa live na kuongea mambo mengi.
Na wakati mnawasiliana yalikuwa ni mazungumzo ya aina gani mnawasiliana, mnajadiliana na Professor Mairo?
Naweza nikasema kama Mairo kaida hichi kitu cha kuanzisha lebo hajaniambia. Hajawahi yani hakuwahi kuniambia, unaona.
Sasa
So ikatokea yani tulikuwa tunaongelea tu mambo ya muziki hivi na vile, yani kama vile kufuatilia tu muziki kama kawaida.
kama wasanii wana share experience stuff like that.
Ya, na wakati hii kitu ilikuja kutokea ya lebo, yani ilikuja baada ya mimi tushafahamiana, yani tushakuwa marafiki, akaanza kunishare idea hivi na vile chenye anaweza hitaji labda kufanya, alafu kwa kunisaidia mimi pia, maana alikuwa shanigundua kipaji changu pamoja na ma managers ambao wanamiliki wanatusaidia kwa hii nani, kwa hii lebo, wakajadiliana, wakajaribu kunisoma kwa muda mrefu ya mpaka ikafikia kuungana na
Sasa. Sasa. Aliyekuambia bwana tunataka tukusaini kwenye lebo ni nani?
Aliyeniambia mimi?
Tunataka tukusaini kwenye lebo vipi? Alikuja kupa propose au wewe ndo ulienda kuomba Mairo, naomba unisaini, ilikuwaje?
No, aliyeni propose. Maana baada ya kusoma kazi zangu na kunielewa zaidi, maana walinisoma, tulipitia urafiki na Mairo kwa muda.
Sawa. Sawa sawa.
Ya, kwa hiyo aliniamini.
Mairo ndo alikuamini.
Aliniamini ya, na akani propose kama naweza nikaungana na kwa hii lebo ya.
Na kwa lebo. Mairo ashawahi kukwambia kuwa nyuma ya lebo kuna watu wengine ambao umetaja hapa na management ambao wapo nyuma.
Ya.
Unawafahamu.
Ya.
Mawasiliano yako na wao yakoje?
Ya, ni mazuri maana kwa kusema ni saini huu mkataba leo, yani tulijadiliana kwa muda ya, wakanifahamu nikawafahamu, japokuwa wengi wao sijawaona live, lakini tunawasilianaga.
Sasa. Hujawaona live.
Ya.
Sasa hivi mtu akikwambia wewe ni msanii wa Mairo, inaweza kukuuma?
Haiwezi kaniuma maana yeye ndio CEO.
Wewe ni msanii wa Mairo kabisa.
Ya. Kabisa.
Ukimwangalia Mairo, ni kitu gani ambacho unaona iko nacho ni cha utofauti sana ambacho hata wewe huna?
Hata mimi sina
Kama CEO wako.
cha utofauti.
Cha utofauti
Mimi nadhani Mairo ni brendi. Ni brendi, sasa ni brendi.
ni brand zaidi yako.
Yeah.
Hicho tu ndo unaona anakuzidi.
Yeah, mimi nadhani kwa kusema mziki tunaofanya sisi wote, lakini kuna mtu mziki ushamshika na ushamuelewa na mashabiki washamuelewa. Kwa hiyo ni brendi kubwa.
Ni brand kubwa.
Yeah.
Kitu gani ambacho uko nacho Mairo hana?
Ambacho niko nacho
Au unaona yeye nikiangalia CEO hichi hana hichi.
sizi. No. Kwa hiyo unaona kila mtu iko na gisi iko.
Ushasaini mkataba, hata kufanya kitu.
Yeah, mimi naelewa hicho kitu.
Akitaka avunje mkataba anakulipa.
Yeah, unaona naweza nikasema kwanza kwa upande wa maandishi ama kwa kuimba, kila mtu nadhani dunia nzima kila mtu iko na kitu chenye kiko ndani yake, yani personally ambacho hachangii na mtu mwingine.
Iko na kitu chake ndio. Lakini kuna kile kitu ambacho unaweza ukakaa unamwangalia mwenzio, da, huyu mambo kweli na mimi naandika, lakini huyu mkali zaidi yangu. Kwa hiyo kwa upande wako ukijiangalia na uandishi wako maybe na uandishi wa Mairo, uimbaji wako na wa Mairo, kucheza maybe sawa, kukaa mbele ya kamera kwenye videos ambazo mnakuwa mnaziproduce, unaangaliaga ni kitu gani ambacho wewe uko nacho ni special ambacho Mairo hana?
Mairo chenye naweza nikasema labda Mairo pengine hadensi, maana mimi ni dancer.
Ulipitia kudance ndio.
Yaani mimi ni dancer ya. Naweza nikasema labda hicho tu ndio sijaonaga kwenye video zake akidance labda na madancers hivyo.
Unajua maswali ambayo nimekuuliza haya mawili sio maswali ya uchochezi, kwa sababu umeshare story yako hapa.
Yeah. Yeah.
Kweli swali la Mairo anakuzidi nini for this time ni brand.
Yeah.
Umejibu vizuri. Unamzidi nini Mairo kudance? Hatujawahi kumuona ana dance. Hiyo short and clear, sio matusi na sio vita.
Yeah.
Sio tunaelewana?
Yeah.
Ni vitu ambavyo vipo na ni vya kawaida.
Yeah, kabisa.
Kwa sababu niliona unaweza kuwa na hofu, brother vipi?
Hapana.
Mbona anataka kunigombanisha na CEO?
Hapana. Hapana, mimi nadhani hiyo ni kweli tu ya.
Sawa. Tutarajie lini kolabo ya wewe na Profesa Mairo? Au tayari ipo au vipi?
Kwa kuhusu kolabo mimi nadhani litakuja kugundulika after. Ya, mimi nadhani kwanza watu wangenipokea kwanza kwa kazi zangu wakanielewa zaidi, alafu mengine watayajua baadaye.
Sasa kwenye press pale kuna swali uliulizwa ambalo lilijibiwa kwa ukakasi.
Yeah.
Adui wa Profesa Mairo, je, atakuwa ni adui yako? Of course, tupo kwenye mziki na mziki kuna kitu kinaitwa bifu, ni kitu ambacho hatuwezi kukiepuka.
Yeah.
Na sisi ambao tupo kwenye hii tasnia tunajua hivi vichangamoto lazima viwepo. Na CEO wako ambaye ni Profesa Mairo, tunajua kabisa kuna baadhi ya wasanii hawana mawasiliano mazuri, ndio hizo bifu zinatajwa.
Yeah.
Sijui tunaelewana? Watu wao vipi?
Mimi nadhani Mairo kama iko na watu ambao hawaelewani ama labda waongeagi vizuri, wana bifu, mimi sidhani kama inaweza ikaniingilia kwa upande wangu mimi.
Ndio. Wana beef.
Yeah, maana kuna Mairo na kuna Baba J.
Sawa.
Unaona? Labda pengine akiwa adui wa lebo, hapo ndio tunahusika sisi wote. Yeah.
Kwa hiyo unaamini mtu akiwa adui wa Profesa Mairo sio adui wa lebo?
Sio adui wa lebo.
Mtu ambaye anataka kumuua Profesa Mairo, kumshusha, kumzima, lebo haitopoteza kitu?
Mimi nadhani Sidhani kama pako mtu mwenye anaweza akataka kumuua mtu kwa macho yangu nikamuona bila kumsaidia. Lakini sio kumziki. Maana mziki una mambo yake. Kwa kusema mtu eti kumzima sijui fulani ama nini, hiyo
Hivyo vitu vipo. Kuna mtu anasikia hapa fulani anataka kunizima, licha kwa ni vitu ambavyo tunaweza kwa macho Mwenyezi Mungu.
mimi nadhani kwa kazi za Mairo sidhani hata kama naye anaweza kukubali. Maana ni mpambanaji, anajitaga mpambanaji ya.
Kuwa hawezi akakubali kuwa, hawezi akakubali kuwa.
Hawezi akakubali kushindwa, mimi naweza nikasema hivyo. Yeah.
Kwa hiyo adui ya Profesa Mairo anaweza kawa mshikaji wako.
Yeah.
Mpenzi mtazamaji,
Yeah. Huyo ni ukweli.
hii imeenda hii.
Yeah, kimziki unajua kama mziki, yeah.
Hii imebaki. Baba J tunaongea nao, hii imebaki. Adui ya Profesa Mairo ambaye ni CEO wako anaweza kawa mshikaji wako.
Yeah. Yeah.
Hii haiendi.
Labda akiwa adui wa lebo ndio anahusika na mimi.
Kwa hiyo
Lakini kama ni adui wake, maana Mairo tayari alikutaniwa kimziki. Pengine siwezi nikajua kuna watu waongeagi vizuri ama hivi na vile, lakini unakutana mimi tunaongea vizuri.
Sawa.
Maana mimi ni mimi na yeye ni yeye.
Ndo unakutwa au unamkuta njiani Profesa Mairo anachezea kichapo, watu wanamkunguta.
Kwa njia nyingine sio kimziki, lakini hapo
Mfano tunaenda kwa njia nyingine, sio kimziki. Watu wanamkunguta Profesa Mairo, unamsaidia Profesa Mairo.
namsaidia. Yeah.
Biashara ambayo unaingia ni biashara ya mziki, na yeye ni mmoja kati ya partner wako ambao mpo wote kwenye ile biashara moja.
Yeah.
Kwa hiyo akipata hasara, wewe ndio furaha yako.
No, akipata hasara, maana hata hicho chenye anaweza kuwa iko nafanya. Maana mziki pakiwa kale ka misunderstand, ikakusema kama huyu haelewani na huyu, lakini ni biashara. Yeye inakuwa ni brand tayari. Hata mashabiki wanaitaka hiyo. Yeah.
Tumezoea kwenye lebo kubwa ambazo zimeendelea kidogo, mfano ule Hayat WCB. Ni ngumu Zuchu kufanya collab na Harmonize.
Yeah.
Ni kitu ambacho hakiwezekani, tusimumunye maneno. For now hakiwezekani. Kwa Profesa Mairo akiwa na hali ya sitofahamu kati yake yeye maybe na Dennis Classic, maybe na Gave, maybe na King Knife, unaweza kufanya collab na wale wasanii. CEO wako yule, Profesa Mairo ni CEO wako.
Mimi nadhani tusichukulie historia za watu wengine tukazileta kwetu.
Kwetu sawa sawa.
Yeah. Maana wao gisi wako wamejijenga kivyao na sisi tunajijenga kivyetu. Maybe roho yangu sio njoo yako ama ya mtu mwingine, unaona? Kwa hiyo mimi naweza nikawa na rafiki yangu na sio rafiki yake
Sawa, lakini na sio adui yake.
na sio adui yake. Yeah, na yeye sasa adui wake hawezi akawa adui wangu. Yeah, mimi nadhani
Hivyo unamtakia Profesa Mairo mafanikio, unaweza kupenda Profesa Mairo afanyikiwe.
yeah.
Ukikutana na mtu ambaye anapambana ili Profesa Mairo asifanyikiwe, huyo mtu ni mshikaji wako. Ndio maana yake tuko mle mle, bado tuko mle mle.
Yani
Nimekuletea mifano zaidi ya mitano sasa hivi, bado ni ile ile.
mimi nadhani mashabiki ndio wanatengenezaga hichi kitu cha kulinganisha huyu na huyu, sijui huyu aelewani na huyu, ni mashabiki.
Kitu gani?
Yeah. Na mashabiki hao hao ndio mabosi wetu. Sasa wakitengeneza hicho kitu kikaleta hela, mimi nadhani sio mbaya. Yeah.
Sio mbaya.
Sio mbaya.
Kwa hiyo adui ya Profesa Mairo ni adui yako.
No, akitaka uadui na mimi, pengine anaweza akawa adui yangu. Yeah.
Profesa Mairo akikwambia bwana, mimi sina mawasiliano mazuri na Samba, kuanzia leo sitaki mawasiliano mazuri na Samba, CEO wako yule, kwa kuwa huku Samba anachafua sana lebo yetu, Samba anatuharibia kampuni yetu, na wewe ni mwana kampuni, kampuni ikianguka na wewe unaanguka ujue.
Yeah.
Hii inakaaje?
Yeah, hapo ushasema ni kampuni.
Lakini yeye ndo anakuambia mimi nina matatizo na Samba. Yeye Profesa Mairo
Hata na mimi naweza nikafanya uchunguzi, maana hakuna kitu ambacho kinaweza kikatokea alafu kisifanyiwe uchunguzi. Yeah. Kwa hiyo tukigundua kama we unataka kuharibu kampuni, tayari na mimi nahusika, unataka kuniuia ugali wangu.
Baba J, umetuambia hapo wewe ni msanii wa Profesa Mairo, lakini hauko tayari kupambana na maadui wa Profesa Mairo.
Inabidi tupambane. Yeah. Nadhani.
Hii haiendi. Kwa nini sasa?
Kwa nini mimi nadhani ni nishai tafsiri.
Mfano ulio hai, Profesa Mairo ndo bosi wako,
Yeah.
alafu watu wanaompiga vita wao wa mashikaji zako, Walimwengu, hebu drop comment, ngoja kwanza. Naomba unaifuatilia hii interview, jitahidi ku drop comment alafu utuweke sawa hapa na Baba J. Kikawaida kabisa. Naona hii inanizidi umri kabisa, inanizidi umri. Bosi wangu, mimi nipo hapa saizi, mwana wekaya. Bosi wangu anapigwa vita, alafu mtu anayempiga vita bosi awe mshikaji wangu. Hii inaenda. Hebu drop comment utuambie kama inaenda au haiendi. Mimi kwa upande wangu naona kama imebaki. Haiendi. Baba J.
Naam.
Haiendi.
Haiendi. Nadhani inaenda hiyo.
Kwako wewe inaenda.
Yeah.
Sawa sawa. Mpaka sasa hivi hatujapata new material kutoka kwako ikiwa under AMPM label.
Yeah.
Ikiwa leo ni siku ya pili baada ya kusainiwa, unahisi shida ni nini?
Yeah.
Kwa sababu tumezoea mtu akisainiwa, akitangazwa, anaweza akatangazwa asubuhi, jioni vitu vimeharibika. Natangazwa usiku, asubuhi watu ndio hivyo. Lakini mpaka saizi tunaona bado mji umepoa, picha zimezagaa. Kwanza hongera sana, nimeona umepostiwa kwenye mitandao, yani tayari ushakuwa brand na tujasikia jina lako.
Yeah, asante sana. Asante sana. Yeah, asante sana.
Hatujasikia of course kazi zako of course hapo.
Kazi, yeah.
Mpaka sasa hivi nini inasababisha watu wanakuwa na hamu ya kusikiliza sasa product kutoka kwako?
Mi nadhani kwa gisi washaanza kunitangaza, kwanza nashukuru medias na mashabiki ambao wako wanatuelewa na wanatufuatilia. Mi nadhani cha kuwapa kama zawadi, mi nadhani samedi, hii samedi ya wiki hii, yeah, tuna drop ngoma mpya kutoka kwangu, yeah.
Ya wiki hii hapa. Ngoma itakuwa double release, EP au single?
No, ni single.
Single kabisa, audio video.
Yeah. Yeah.
Au, yeah. Ukiangalia na talent yako, ukiangalia taswira ya muziki wa Uvira sehemu ambako uliopo, wewe kama wewe unahisi una kitu gani cha special ambacho unaweza ukasema hiki kitu nakuja ukifanya kitasogeza tasnia ya muziki wa Uvira mbele?
Yeah, mi nadhani kwanza watu baada ya kusikia kazi wata drop comment na kuonyesha yani ni kiasi gani walisikia kazi zangu ama nina uwezo gani. Maana mimi mwenyewe kwanza najua nafanya vizuri. Yeah. Kwa hiyo tunaachia hii nafasi mashabiki, pindi kazi itatoka wao ndio watasema.
Sasa
Yeah.
mara papu, wewe ni meneja mkubwa sana, una uwezo wa kumkutanisha msanii mmoja wa Uvira afanye kolabo na Diamond Platnumz. Kati ya wasanii hao kuna Forza Gavi, Dennis Classic na Professor Mairo. Mtaje msanii mmoja akafanye kolabo na Diamond Platnumz, na kolabo hiyo mziki wetu unaenda.
Na Diamond nadhani Mairo, Professor Mairo.
Mtu ambaye adui yake ni rafiki yako?
Mimi nadhani uliulizia kuhusu kazi kufanya kolabo, yani kufanya Diamond, unasema ulitaja wasanii sijui kama ni wangapi, watatu, kufanya kolabo na Diamond.
Ndiyo, watatu. Na Diamond Platnumz.
Yani mimi ni bosi,
Wewe ndo bosi, wewe ndo promoter, yani wewe ni zaidi ya Eloge.
yani mimi nimchukue umoja kati yao akafanya,
Akafanye collab ya kututambulisha kimataifa.
mimi nadhani namchukua Professor Mairo.
Unaleta ushikaji kwenye kazi.
No, kwanza na sikiliza, hapana, sio hivyo.
Kwa nini Professor Mairo? Kwa sababu ni CEO.
Unajua kama kila mtu iko na vision yake. Tunaweza kuwa tunajua sisi wote kuimba, lakini hatuna target moja. Unaona? Sasa siwezi nikasema eti kisa ni CEO wangu ndio kwa maana namweka nafasi hiyo. Maana si ku create label kama hii ni idea kwanza ya mtu na aliwaza mbali. Yeah. Kwa hiyo nikimpa hiyo nafasi ya kusema eti nampa collaboration na Diamond, na kwa nimeona huyu ana, yani iko na nia ya kufikia sehemu fulani, iko na target ya kufikia kitu fulani, ndio maana namchukua Professor Mairo.
Yeye aende kututambulisha. Yeah. Sasa unamfahamu Burna Boy?
Yeah.
Nigeria yule. Mmoja kati ya wasanii wakubwa barani Afrika for this time na duniani.
Yeah.
Mwamba na vibe. Unamfahamu vizuri na details zake za kutosha.
Simfuatiliagi sana lakini nafahamu muziki yake.
Unajua kama ni msanii mkubwa, unafahamu hilo.
Yeah. Yeah.
Wewe na Professor Mairo, opportunity inapatikana kwenda kufanya collab na Burna Boy. Tunataka msanii mmoja, wewe mchague mmoja kati ya Baba J na Professor Mairo.
Nimchague tena mimi? Na wakati mtu kwanza yani
Mchague tu, usilete mbambamba wala. Mchague tu Baba J na Professor Mairo.
sikiliza kwanza. Hata neno la Mungu linasema jipende wewe kisha umpende na mwenzako. Maana siwezi nikampenda mwenzangu kabla mimi sijajipenda.
Unaona hiyo kitu?
Kwa hiyo kwa lugha nyepesi.
Kwa hiyo mimi najiweka kwanza pale.
Lakini ulianza kwa kusema kuwa Mairo anakuzidi brand.
Yeah.
Kwa tunaamini kwamba mtu ambaye tayari ana brand yule ndio tunatakiwa tukuze. Kwa hiyo unataka kutuaminisha uji tukoroge kwa ajili ya mimba wakati kuna mtoto ambaye amezaliwa?
Ni nadhani nishaitafsiri hiyo. Yeah. Kwa hiyo umenipa nafasi ya kuchagua mwenyewe, alafu na mimi niko kati ya hao wenye wanachaguliwa.
Ndiyo.
Najipenda kwanza mimi.
Sawa.
Maana siwezi nikampa chakula mtu wakati mimi na njaa. Hapana.
Sawa.
Yeah, mimi nadhani ni hivyo.
Lakini tumeamini kama Profesa Mairo ana brand zaidi yako na ni lazima ule tuwekeze nguvu sana kwa sababu yeye tayari ashapiga hatua.
Yeah.
Tukoroge uji kwa ajili ya mimba wakati kuna mtoto ambaye tayari ameshazaliwa.
Labda hiyo swali ingekuwa ni mtu mwingine unauliza kati ya huyu na huyu, angechagua mwenyewe. Lakini umenipa nafasi ya kuchagua mwenyewe, inabidi kwanza mimi nijiweke kwa nafasi ya kwanza ya.
Sasa. Kinyume na kazi, Profesa Mairo ni mshikaji wako.
Yeah.
Ni mshikaji.
Profesa Mairo ni mshikaji. Yeah, maana
Mkikutana mnakuwa mnapiga stories za aina gani?
ya tukikutana
Mkikutana mkikutana tu, sio kwenye issue za kikazi ile, sio ofisini, sio wapi, ile mnakutana pap, ni issue stories za aina gani ambazo mnakuwa mnapiga?
Kutoa issue za kazi mara nyingi huwa tuna, mimi nadhani kama sisi wote ni wanaume labda tunaongeleaga sijui hivi na vile.
Mademu. Hapo kwenye wanaume na mademu vile. Kwa hiyo mkikutana mnaongeleaga mademu.
Hapana, sio hiyo tu, na project zingine za maendeleo hivi na vile.
Mnaongeleaga na mademu.
Yeah. Na hiyo inahusika pia.
Na hiyo inahusika. Wewe na Profesa Mairo mnaongelea mademu.
Sio madem tu.
Ameoa yule, sema mademu tena wa nini?
Ameoa. Mimi najua ameoa.
Mnaongelea tena mademu wakati ameoa na ana watoto.
Sasa yeye ameoa, mimi sijaoa. Pengine hiyo story ya mademu ananishauria ama anani
Anakusapotije wakati anakuwa anakuambia oa bwana kwa sababu mimi nimeoa.
no anaweza kaniambia bwana, usiendi hivi, usiendi hivi. Unaona? Maana hii ukifanya hivi inaweza kukuletea hii.
Yeah.
Yeah.
Sasa ni msanii gani ambaye unatamani kufanya naye collab hapa Uvira tofauti na Profesa Mairo?
Hapa Uvira nadhani kutoa Profesa Mairo naweza nikafanya na Gave.
Kwa nini Gavi?
Ya Gave ni msanii kwanza ambaye nilifuatiliaga long time ya. Hata pindi nilikuwaga niko na tulikuwa tungali tunaishi huko hivyo.
Lakini kuna story kama Gavi na Mairo hawaelewani. Sasa sijui collab.
Sidhani kama hiyo inaweza ikatokea, kama waelewani sijui, hiyo ni upande wao, lakini mimi kivyangu naona kama no, sijui hiyo kitu.
Unajua kama hawaelewani wewe? Unajua kama wako vizuri?
Yeah.
Ni msanii gani ambaye unajua hawaelewani na Profesa Mairo?
Sijui hata umoja. Yeah.
Sasa tupo kwenye collab hapo. Kwa nini Gavi?
Yeah, naweza nikafanya collab na Mr. Gavi, maana ni mtu mwenye anajielewa pia. Yeah, na ashapiga hatua fulani. Yeah, pengine hiyo inaweza ikapusha hata nikifanya kazi naye.
Sasa umesaini mkataba wa miaka miwili.
Yeah. No, mitatu.
Miaka mitatu of course. Ndani ya miaka mitatu hiyo ambayo umesaini mkataba ukiwa under label ya AMPM label, unavyoangalia ile miaka mitatu na mkataba wako unavyosema, tukuone wapi ndani ya miaka mitatu?
Yeah. Mi nadhani mtegemee kuona hatua kubwa. Yeah, maana kusaini inaongeleka humo. Yeah, maana lebo tayari imejipanga vizuri. Yeah, mi nadhani mtegemee kuona hatua kubwa kwangu.
Tutegemea hatua kubwa.
Yeah.
Miaka mitatu. Kwa ndani ya miaka mitatu unaona utakuwa ushapiga hatua kubwa. Kuna wasanii wana miaka mitano hapa Uvira ni kama wametoka jana.
Kubwa sana.
Wewe miaka mitatu unatuambia utapiga hatua kubwa?
Hiyo ni lebo zao na wao ni wao ya.
Yeah. Ni kitu gani ambacho unakiona sana kipo ndani ya AMPM label ambacho unaona hiki kinakizi vigezo vya kimataifa kama record label?
Ambacho kina kizi.
Yaani ukiangalia kama label yenu, ukiangalia kuna kitu ambacho unaweza kusema hiki nakisikiaga au nakionaga hata kwenye lebo za kimataifa ambacho kipo ndani ya AMPM.
Yeah. Yeah. Kwanza ndani ya MPM lebo kuna watu wenye busara. Wako na busara na wanajua chenye wako wanafanya. Yeah, mimi nadhani hicho ni kikubwa kwanza chenye nimewaona hivi. Yeah. Maana siwezi nikafanya kazi na watu ambao hawajielewi wako wapi. Yeah. Kwa hiyo wanajielewa zaidi na zaidi ku kitu chenye wako wanafanya.
Sasa ni swali gani ukiwa kwenye interview unakuwa unatamani sana uulizwe lakini mimi sijakuuliza?
Na kula, yani naweza penda kuniuliza labda unapendaga kula chakula gani? Mimi nadhani hivyo tu.
Nikuulize ile ukuje kuna mimi nikuandalie hicho chakula hapa.
Hapana. Mimi nadhani katika maswali ambayo labda ungepitia hata kuuliza, mimi nadhani hiyo iko.
Baba J. Baba J, mbona unapenda kula sana rafiki yangu?
Mimi nadhani
Kwa unapenda kula sana lakini unapenda kula kabisa.
napenda. Yeah.
Ni chakula gani ambacho unapenda kula?
Mimi napenda kula ugali na maharage.
Ugali na maharage.
Yeah.
Ukiongelea ugali na maharage kwa hapa kwetu, watu direct hisia zinaenda kwa Burundi. Huyu ni raia wa Burundi huyu.
Hapana.
Tuna mashaka na wewe.
Mimi nadhani maharage yako sehemu zote yani.
Unapenda Burundi. Lakini ni chakula ambacho kinapendwa sana na raia wa Burundi.
Na mimi nadhani kama raia wa Burundi ukisema maharage kama ndio yani inaonyesha kama wanapenda. Mimi nadhani hata huyu Mr Bean comedian mwenye tunasikiaga jina lake liko hemo maharage ni Mr Maharage.
Ni jina tu.
Ya kama ni jina yani anapenda naye maharage. Sio Mburundi yule.
Hapendi ugali na maharage, anapenda maharage.
Sio Mburundi. Lakini ya
Kwa hiyo unapendaga ugali na maharage. Unaweza kupenda siku nyingine tukikualika hapa tukuandalia ugali na maharage.
inaweza kuwa poa.
Na kakinywaji gani pembeni?
Kinywaji chochote kile. Kutoa tu hizi za labda za asili.
Za kulevya. Lakini za kulevya unatumiaga.
Ya. Lakini sio sana.
Umeoa?
No, sijaoa.
Una mke?
Sina mke.
Una mchumba?
Mchumba kama
Mchumba ni yule ambaye official kwao unajulikana na yeye kwenu anajulikana, msha vishana zile pete za uchumba, au una mpenzi tu?
hapana. Yani naweza nikasema nina mpenzi. Lakini bado kuvishana hizo za pete bado. Lakini nategemea.
Inakuchuaga mpenzi wako ambao uko naye mna muda gani toka mmeanza?
Tumedumu, tumekawia.
Mmedumu.
Yeah. Tumekawia.
Sana.
Yeah.
Akawa na kuvumilia.
Yeah, mi nadhani kwanza sikwagi na hizi vitu za kuchukua huyu ule sijui Maana mi mwenyewe kwanza akili yangu natakaga itulie.
Sasa.
Niwaze cha kufanya. Sasa akija kunisumbua mtu sijui huyu alifanya hivi, inanizingua mind kama vile na boreka ya.
Sasa.
Ndio maana natakaga nitulie na mtu ambaye anajielewa iko fresh ya.
Baba J, kitu ambacho nataka ni kuhakikishie.
Yeah.
Sasa hivi jiji zima la Uvira limekaa mkao wa kula likisubiri new material kutoka kwako.
Yeah. Napenda hiyo.
Uvira wamekaa mkao wa kutulia, mkao wa kula, wakisubiri nyimbo yako mpya, kwa sababu media zimekupamba sana, zimekumwagilia maua. Ikitokea unaachia nyimbo alafu ikabuma, unafanyaje? Kwa sababu sisi ndio tutakuwa kwanza kusema nyimbo ni mbovu.
Sidhani.
Hatunaga umbambamba. Lazima tuseme hii nyimbo hakuna msanii aliyesaini hapa.
No, mi nadhani
Nyimbo ikibuma,
siwezi kiupande wangu mimi sidhani kama inaweza ikabuma.
wewe huyo.
Yeah. Maana imani ya mtu.
Yamponya imeandikwa kwenye kitabu cha dini.
Yeah.
Imani ya mtu amponya.
Yeah.
Kwa hiyo wewe tayari unajiaminisha kwa nyimbo yako huwezi kubuma.
Haiwezi.
Sawa.
Inapenya hiyo.
Wanaotutazama sasa hivi wanapatikana duniani kote.
Yeah.
Katika hali ya kumalizana na wewe, chochote kile ambacho unaweza kuwaambia wale mabosi.
Mi nadhani mashabiki zangu walioko Uvira na sehemu tofauti.
Ngoja kwanza, mashabiki zako.
Yeah. Yeah, kwa maana hivi yeah, kwa wenyewe washaanza nielewa ni mashabiki pia.
Baba J, wewe una mashabiki? Hapana. Baba J, hauna shabiki. Baba, ngoja nikwambie. Ndio kwanza umekuja saizi unatuambia mashabiki zako wako wapi?
Mi nadhani hivi kwa jinsi nimeanzishwa ndani ya lebo kuanzia jana, mi nadhani tayari mashabiki washaanza kufuatilia.
Hatujasikia hata nyimbo yako wewe ushakuwa na mashabiki?
No, unajua kama
Ngoja nikusaidie. Waombe wakaaji wa Uvira, wapenzi wa mziki wa Uvira na wadau wa kushabikia. Waombe wa kushabikia, sio kuwaita mashabiki. Hakuna shabiki yako, tutakushabikia kwa lipi?
ya mi nadhani
Kwanza mimi mpaka sasa nina ukakasi wa kukuita msanii.
acha nieleze. Acha mi nieleze hii kitu kwanza. Mimi nimekuwa nishaanzisha mziki. Unaona?
Lakini hukutoboa.
So sikutoboa, lakini kuna baadhi ya watu walikuwa washanielewa.
Kwa sababu ulikuwa una mashabiki wa nani?
Pengine naweza nikaomba kwa wafuatiliaji, wapenzi wa mziki wa Uvira.
Waombe waangalie wale.
Yeah.
Waambie tuko na wewe hapa.
Uvira.